Hivi karibuni tuliweza kumuona GIGY Money akitoa povu zito kuhusiana na swala zima la bibi Hamisa Mobetto kuweza kujitolea mahali mwenyewe pasipo ya bwana mkubwa Aziz Ki ambaye ni muoaji. Na pia tuliweza kuona Aziz Ki aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye binafsi hakuweza kutoa mahali ya aina yoyote kwa mwanamke huyu ambaye ni Hamisa Mobetto, lakini yeye ndiye aliweza kutoa mahali hiyo, na hii yote ilisababishwa tu na yeye kuweza kusema kwamba ameweza kubeba ujauzito wa kwake. Ndipo bibie huyu alipoweza kumwambia Aziz Ki kuwa ni vyema wakafunga ndoa, kwani kuzaa nje ya ndoa si kitu kizuri. Na ndipo Aziz Ki alipoweza kufunguka na kusema kwamba binafsi sina pesa yoyote, ila kama kuna kitu ambacho we unacho tunaweza tukafanya kitu. Na ndipo unaambiwa Hamisa Mobetto alipoweza kutoa mahali yake kwa bwana mkubwa Aziz Ki na moja kwa moja kuweza kufunga hiyo ndoa. Lakini GIGY Money hakuweza kuishia hapo, amesema kwamba maisha ambayo anayoishi bibie Hamisa Mobetto ni maisha mabaya sana. Mtandaoni unamuona anashine, anapendeza sana, lakini uhalisia wa maisha yake ni anateseka sana na ana maisha magumu, pesa hana, wateja wa kununua nguo na watafuta kwa shida sana. Bwana, tusipende kuiga maisha ya wasanii, kwani hujui ni changamoto gani ambazo wanazopitia katika hizo changamoto zao. Lakini tuliweza kuona Ki yeye aliweza kufunguka na kusema kwamba binafsi anampenda sana mke wake, lakini yeye hakuweza kutoa mahali yoyote ile ambayo inayosemekana yeye aliweza kutoa ng'ombe 100. Kiukweli hilo swala halipo. Yeye binafsi amesema kwamba anapenda siku zote ukweli, bali hataki uongo, kwa sababu atakapoweza kuongea uongo ipo siku atakuja kukamatika kiulaini, na ndio maana ameamua tu kuweka wazi kwamba yeye hakuwahi kutoa mahali yoyote kwa bibie Hamisa Mobetto, bali Hamisa Mobetto ndiye ambaye aliyeweza kutoa pesa za ndoa. E bwana, hili tukio kubwa na tukio hili ni jipya kwa Watanzania. Na tukirudi katika comment baada ya GIGY Money kuweza kufunguka umbea wote huo, mashabiki waliweza kusema kwamba huenda ikawa kweli, kwani Aziz Ki alikuwa amekaa Yanga pale kwa mkopo tu, alikuwa anapokea posho tu za kawaida, lakini sio ule mshahara ambao ni halali wa kumfanya yeye aweze kutoa ng'ombe 100. Na kuna huyu mwingine akasema, du, dunia hii kweli, mimi nitoe pesa zangu eti nijioe kwa sababu tu ya ndoa, hicho kitu hakipo kabisa. Na huyu mwingine aliweza kufunguka akasema kwamba wanawake wa namna hiyo wanahitajika waweze kutengenezewa pepo yao, kweli mwanamke sasa atoe pesa yake ajioe, hicho kitu hakipo, hata kama ana upendo wa kiasi gani. Na tuliweza kuona bibie Niffer naye aliweza kuliingilia ile swala akasema kwamba ifike kipindi tuwaache mahusiano ya watu, tusipende kuyaingilia tu, ni bora tukafocus na maisha yetu. Kumbuke kwamba GIGY Money na Niffer hawa watu ni chui na mbuzi. Je, ataweza kulijibu GIGY Money kwa huyu Niffer au atamua kukaa kipya? E bwana, nikusihi kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel tupendwa hii hapa hii ya Bizoza Media, basi nikusihi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, uache nikutakie siku njema na kazi njema. Tukutane next time. Bye bye.